Fikiria nakwambia. Tena ule bado alivyofika. Nimemwona ushoga yako. Kuanzia sasa ninavyoongea, sitaki kumuona tena hapa kwangu. Na siku nikimuona nafungua bucha la nyama. Unanijua vizuri sana. Jinga wewe.
Mwenye nyumba atakuwa yeye na Kobe naye asemeje? Kwa shoga yangu acha nilikwambia. Yule hizi maneno maneno mengi. Hana lolote. Tonda fungua buta lipi?
Na anaongea jamani.
Twende tu ndani babu, achana naye. Ah.
Yaani Mungu asaidie.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema mwenyewe ya kwamba tusiache kukuomba Jehova, tuombe kila itwapo leo. Mungu wa majeshi, ninakusihi Mwokozi wangu, gusa nyumba hii, gusa familia hii Bwana, katengeneze mahali palikobomoka. Oh, ukalete Roho Mtakatifu awezaye kutengeneza, awezaye Bwana kurekebisha pale palikobomoka. Mungu Mtakatifu, sante Mungu wa rehema, kwa neema yako.
Amen.
Haya. Sasa chukueni hizo sare, vaeni, nendeni kwenye vikoba. Sitaki kelele nyumbani kwangu. Alafu nimekukanya sana mara kibao na kuambia sitaki mazoea nyumbani kwangu. Sitaki mazoea na nyumba yangu. Umeng'ang'ania, una kwako wewe. Una kwako. Kama una kwako si una kanisa wewe. Kalale kanisani. Nenda.
Kimya wewe mjinga. We fala nini wewe? Kuanzia lini ukafungwa kinywa chako na kuongea mbele ya mchungaji? Na ulivyofundwa kwenu? Eh? Na ulivyofundwa kwenu? Mchungaji anaongea neno la Mungu, unafungua domo lako na kuongea mjinga. Kuanzia lini wewe? Wewe kitoa ya vijana.
No, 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 no.
Takuwa mjinga. Takuwa wewe. Mjinga, niache mchungaji, niache wote. Mjinga wewe. Takuwa wewe mjinga. Toka, ingia ndani. Toka. Ingia ndani mjinga. Wewe. Shia hapo.
Tena ulilolitafuta umelipata na nilikuwa nakutafuta sana wewe. Muone vile.
Hapana.
Na nakwambia bado wewe, mjinga wewe. Wewe unanichukuliaje wewe? Eh? Nimechoka mimi.
Hapana, hapana.
Na nakwambia wewe, wewe mbwa wewe. Wewe mbwa wewe. Kitu nitakuja kufanya wewe, nitakuwa mjinga wewe.
Hapana. Hapana.
Huwezi kunipanda kichwani mimi mchungaji wewe.
Tuliza hasira zako.
Yaani mwanamke katoka kuna ubavu wangu.
Tuliza hasira zako. Tusimkaribishe ibilisi maeneo haya kwa sababu tumekuja kutengeneza, hatujaja kuharibu. Kwa hiyo nakuomba sana, tuliza hasira zako. Hichi kila kitu kitaenda vizuri tu. Tumwamini Yesu Kristo. Haya yote yanaruhusiwa kwamba tumtafute Mungu aweze kurekebisha. Huu ni uharibifu ibilisi aliyoingia. Ndio maana tunahitaji maombi zaidi, Makoba. Unanielewa? Tunahitaji maombi zaidi. Hii ni vita ya kiroho. Sawa ndugu yangu? Naomba tulia.
Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika.
Wale chula. Wewe kutamjanja au sio? Sasa leo ama zako ama zangu.
Wakati tuongea taisha leo. Wife. Wife, nisikilize basi.
Niachie!
Sikiza wife. Ili jambo la kuzungumza ndani, tunawapa watu faida ya nini? Si tukae ndani tuongee yaishe.
We, usinipandishe kisukari. Usinipandishe kisukari changu kilicholala muda mrefu. Kama uliona kuna umuhimu wa kutulia na kuongea, usingenipiga mbele ya yule mvadela mwenzio pale. Unanipiga mimi kwa sababu ya mtu mwingine ambaye haeleweki, yeye amekuja tu anaingilia ndoa za watu. Unajielewa wewe? We mtu mzima kisheta, wewe hujielewi. Ungekuwa unajielewa usingenipiga mimi. Umenichoka, si ungenirudisha nyumbani? Unanipiga mimi. Alafu tuongee, ongea na mimi nini? Huna cha kuongea na mimi. Fata mambo yako.
Sikiza basi.
Ah, niache.
Sikiza wife. Naomba basi nisikilize basi. Najua nimekosea, lakini mimi binadamu sijakamilika. Tuweze tukaingia ndani tukamalizana, kwa sababu mimi ni mume wako wa ndoa. Na mimi binadamu sijakamilika. Umenikosea mangapi? Mbona sijachukua hatua yoyote? Mimi nimetoa mali nyingi sana kwenu. Nimegharamia. Alafu kiurahisi rahisi tu eti uondoke. Alafu wewe mke wa mtu nimekuwa kwa mali nyingi. Wewe ingekuwa wewe ungeweza.
Basi gharama zako zimeisha pale uliponipiga, umelipia fidia. Yaani zile gharama zako umelipa fidia. Alafu usinisimamishe hapo kaendelea kunipandisha kisukari, niache, ninaenda ninapajua mimi sio mtoto. Ukasimamisha miguu yako mabanio, unikome.
Wife.
Niache.
Wife. Ah! Wife. Wife.
Nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo. Na ile ndo ile siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu mno. Unakumbuka nilikuambia kwamba uje nyumbani tuje tuongee. Sasa lengo kubwa zaidi la kukuita nyumbani kwangu nije nikufanyie maombi, ili kwamba maombi yaweze kuleta badiliko kwenye maisha yako. Kile ambacho kinasulutisha moyo wako kutenda mambo yasiyompendeza Mungu, tuking'oe kwa maombi, tukupe kitu kizuri ambacho kitaenda kusababisha mabadiliko. Sasa binti yangu, unahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo maana nilikuwa nakuhitaji nyumbani kwangu, uje upate maombi ya baraka. Hakuna ujanja kwenye hili, zaidi ni kuokoka tu. Nafikiri huu wito upokee sasa.
Hey. Ama kweli Milembe ameenda wenye akili. Ila vichando hao tupo tunahangaika nao huku mtaani. Hivi wewe mzee una matatizo gani lakini? Unajua mimi kunisimamisha hapa nikajua leo naenda kuingiza bonge hela, hela ya maana. Isitoshe na siku ile ulivyonichanganya na kile KF30 na leo ulivyoniambia masuala ya ghetto nikajua uwi leo naenda kuingiza hela ya maana. Lakini cha ajabu eti utaka unaniambia mimi masuala ya ghetto alafu unaniambia kwa niombee. Unajielewa kweli wewe? Yaani mimi huyu kaniombee, kiberiti mimi leo kaniombee. Sasa sikiliza mzee, nikwambia kitu kimoja. Mimi hapa kwangu ukija tunaongelea masuala kuhusiana na huu mzigo. Ndio tunaongelea ukija hapa kwangu. Kwangu njoo sasa hapa tuongelee masuala ya huu mzigo. Ila ukija kwangu kuletea ngonjera zako za kipumbavu sizihitaji. Hizo ngonjera zako za kipumbavu naenda kamwambie mamako. Mamako kule nyumbani kwenu ndio mfuate ukamwambia hizo ngonjera zako. Ukija kwangu tena na siku nyingine kuniletea masuala yako ya kipumbavu pumbavu baba. Nitakuja sasa hivi tunakuelekea. Nitakuja nikumwagia hata maji mpumbavu mmoja wewe. Tunakuelekea huku ni kubaya sana. Kwa hiyo jitahidi kwenye kujirekebisha. Ukija kwangu njoo kwa step.
Ama kweli dunia inaenda spidi mno na tunahitaji kuikomboa.
Lazima tupambane kwenye maombi. Badiliko la kweli linahitajika.
Nashukuru sana kwa ujio wako. Mchungaji, mimi na tatizo. Mke wangu ameondoka hapa nyumbani. Na ameondoka kwa sababu unakumbuka ile siku alikujibu ovyo. Mimi nilichukia sana. Nikaamua kuchukua sheria mkononi. Nikaamua kumpiga. Baada ya kumpiga alichukia sana. Akaamua aondoke. Na nikajaribu kuzungumza naye, lakini kutaka kunielewa kabisa. Tena alikuwa mkali na alinijibu maneno ya ovyo na akanitusi kabisa, matusi ya nguoni. Lakini mchungaji, kinachoniuma zaidi, mimi mke wangu nampenda na nimemfumania zaidi ya mara mbili. Tena kinachoniuma, ananikana na kuniambia mimi anifahamu na anijui kabisa, na hajui kuniona mbele ya macho yake, wakati mimi ni mume wake wa ndoa na nimefunga naye ndoa pale kanisani, na wewe mchungaji ukiwa kama shahidi. Lakini leo hii ananikana kabisa, anasema mimi sio mume wake na nijui. Iko kitu mchungaji kimeniuma sana. Nikaamua, nikataka kufanya uamuzi mbaya, lakini moyo wangu ukasita. Ukasema kwa nini usimtafute mchungaji? Ana uwezo wa kusaidia na ndoa yako ikarudi na furaha yako ikarudi kama zamani. Kwa hiyo mchungaji, nahitaji msaada wako.
Pole sana rafiki yangu Mr. Makoba. Jambo muhimu ambalo ninaona kweli hata neno linasema kwamba kweni na hasira lakini msitende dhambi. Lakini wewe umepiga tayari, umetenda dhambi, natakiwa uombe toba kwa Mungu. Na pia mwanamke hapigwi. Ungeendelea kumshauri huko, tunazidi kumwombea,
Hivyo utakuwa unamkosea Mungu. Bado kuna nafasi ya kutengeneza.
lakini nisikuvunje moyo.
Mimi nitakupambania
Najua wakati unaopitia, natambua maumivu uliyokuwa nayo, lakini si wakati wa kupaniki. Natakiwa utulie, tunaendelea kumsihi Bwana. Na nikwambie tu, nikuhakikishie kitu kimoja, neno la Mungu halijawahi kuongopa, ni kweli na ni hakika. Nataka nikupe mstari mmoja tu japo wa Biblia.
na utafurahia
Sawa rafiki yangu Makoba, tunaweza tukasoma kwenye kile kitabu, kwenye kama sikosei, kwenye Mithali, yes, kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 14 ule mlango 12, neno la Mungu linasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
ndani ya nyumba yako.
lakini
Usivunjike moyo. Kwa sababu
no, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Tunaona tu kwamba kila kitu kiko safi, lakini mwisho wake ni mauti. Na mimi kama mtumishi wa Mungu sitamani mtu aangukie kwenye mauti.
ndani ya nyumba yako. Usivunjike moyo.
Wakati Bwana yuko hai, wakati Bwana ni mzima, sisi hatupaswi kufa.
Kwa sababu
Kristo alikufa akafufuka, na huo uzima aliofufuka nao ndo huu ambao sisi tunao.
ndani ya nyumba yako.
Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie, mke wako lazima atarudi nyumbani.
Usivunjike moyo. Kwa sababu
Nitazidi kuomba, lakini sasa hivi nina haraka kidogo. Kuna mgonjwa naenda kumwombea huko, na yeye nasikia ana matatizo mengi sana. Sasa nitarudi wakati mwingine. Sawa?
Basi sawa mchungaji, nashukuru sana.
Amina,
Ila mchungaji, nachokuomba ni kitu kimoja. Naomba mchungaji unisaidie. Nampenda sana mke wangu na pia nahitaji ndoa yangu. Nakuomba sana.
amina, amina.
Sawa.
Mungu atatenda.
Sawa, amina.
Amen. Mama Makoba, mimi namshukuru sana Mungu Kunikutanisha tena na wewe. Nikwambie kwamba maisha ni kuchagua. Ukichagua fungu lililo jema, mambo yako yatakuwa mema. Ukichagua fungu lililo baya, mambo yako yatakuwa mabaya. Najua kwenye nafsi yako una uchungu, una maumivu, lakini hayo maumivu mkabidhi Yesu Kristo, kwa sababu amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini unaendelea kukaa na huo mzigo ndani ya nafsi yako? Nikusii tena na tena na tena, badilisha fikra zako mama. Mkabidhi Bwana maisha yako na njia zako zote, ili mambo yako yaende vizuri. Kwa nini unateseka? Leo hii umeacha mji wako, umeacha nyumba yako, umeacha mume wako, unatangatanga mtaani. Sio maisha mazuri. Mi nikuombe sana, rudi kwa mume wako. Naumia sana ndani ya nafsi yangu ninapokuona bado unatembea huku na kule, huku ukiwa umeacha mji wako mzuri pale.
Kwanza nakushangaa sana. Wewe nani amekwambia nina maumivu? Huyo alokushika sikio lako na pua yako kukunong'oneza nina maumivu nani? Sina maumivu. Kingine kabla sijasahau. Natangatanga mimi nimekuwa kuku. Mie kuku. Kukusikiliza tu ni heshima tosha. Nimekuheshimu sana. Kwa hiyo na tafadhali ongea vitu vyenye point. Rasi hivyo. Na kichafua na kujazia sasa hivi.
Okay. Naamini hata wahenga wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Na nikwambie ya kwamba kile ambacho kimejificha nyuma ya pazia, kuna siku pazia litapasuka na kilichopo nyuma ya pazia kitaonekana wazi. Kama sauti ya Bwana unaipuuzia, ambayo inakuja inatengeneza maisha yako na njia yako, unaikataa, basi kuna ukweli utakayejifichua hapo nyuma. Lakini nakupenda sana, napenda maisha yako. Kwanza kitu kimoja nilisahau. Kutokana na kwamba umeondoka muda mrefu nyumbani, yawezekana ikawa hali ni mbaya kidogo tumboni, ikawa una njaa, una shida. Mimi naomba nikupatie hela kidogo ili uweze ikusaidie wakati unaendelea na mambo mengine. Mungu akubariki sana.
Nisikilize. Koma kama ulivyokoma kwenye tumbo la mama yako aliyekuzaa. Sijui ulizaliwa hospitali, sijui ulizaliwa kwenye migundi huko, sijui ulizaliwa shuleni, sijui ulizaliwa nyumbani. Koma. Na unisikilize kwa makini. Sina ziki we baba. Alokuwa ananifuja ni ile takataka yako yule mbea mwenzio, shangingi mwenzio ndo alikuwa ananifuja. Sasa hivi sina maisha ya shida. Kwa hiyo kama una shida ya kusaidia, pelekea watoto yatima. Kuanzia leo koma, ukiniona nione kama kioo.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara nyingine. Moja kabisa, bado Mungu anatengeneza kitu. Tumekutana mara nyingi zaidi, lakini leo nina mambo mawili tu ya kuzungumza nawe. Nahitaji muda wako.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ni masuala yako ya kipumbavu, naomba usinipotezee muda wangu. Ila kama ni masuala ya sasampa, ongea na kusikiliza.
Okay. Usijali, hiyo sio tatizo. Lakini kwa sababu ninawahi ibadani, nina haraka kidogo, alafu nina wageni kule. Naomba tufanye kitu kimoja. Tafuta muda wako uje nyumbani, Kutane nyumbani, lakini kabla ya yote nahitaji nikupatie kiasi kidogo cha pesa ili upate nauli ya kuijia nyumbani, sawa? Mungu akubariki sana. Fanya hivyo, sawa?
Mungu leo amecheka. Yaani nilivyoamka nilikuwa sina hata 50 na isitoshe leo biashara imechunda kihatari. Afu ndo nakuja nakutana na miekundu mitatu. Oya, leo naenda kuenjoy kwanza kidogo kiberiti mia leo kwanza nikaenjoy.
Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Akaona raha, hakuona mtego, akaona pesa, hakuona mwisho. Siku ile akafumaniwa, dunia ikamgeuka, akakimbizwa, akapigwa, sauti kapotea. Alipopiga kelele hakukuwa na mama, alipoomba msaada hakukuwa na rafiki. Mimba ikaja bila kuuliza, ugonjwa ukafuata bila huruma. Shortcut ulipuuza onyo, sauti za busara hukutaka kusikia. Shortcut, maisha yana rewind, ukipotea.